Mama umetuacha sio wanao jamani.
Pole, ni mpango wa Mungu.
Kaka, mama katuacha jamani.
Najua.
Mama katuacha. Mama.
Pole mwanangu, pole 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 mwanangu, pole.
Linda, hupaswi kulia. Kila kitu kinachotokea ni mipango ya Mungu. Ni wakati wa kumshukuru Mungu tu.
Pole sana wanangu, yaani kikubwa ni kuvuta tu subira, maana mipango ya Mungu haina makosa, na sisi ni binadamu. Kwa kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu lazima kitakufa. Kwa ukishalijua hilo mwanangu, ni kujipa moyo tu kwa subira na kumwomba Mwenyezi Mungu akupeni moyo wa uvumilivu.
Shangazi, naumiza, naumia mimi.
Labda niseme kitu kimoja tu. Tukirudi katika maandiko, mwanadamu ana sherehe tatu. Sherehe ya kwanza kuzaliwa, sherehe ya pili kuoa ama kuolewa, lakini ya tatu ni kifo. Kwa hiyo mama naweza kusema kwamba ametimiza ile sherehe yake ya tatu. Mke wangu, najua hali unaopitia kwa sasa, lakini sipendi nikuone ukiwa unalia kiasi kama hicho. Sawa sawa.
Usahihi shemeji.
Wanangu, naomba kwa sasa mjipe nguvu, tuangalie na swala hili lililopo, kupotea kwa baba yenu.
Shangazi, unasemaje? Kupotea kwa nani?
Shangazi, shemeji, mimi naona muhimu zaidi kudiscuss namna gani ya kufanya 40 ya mama yetu. Hilo ndio naliona la msingi zaidi.
He? Kaka, unasema unapangaje masuala 40 na wakati mimi sijajua babangu mpaka sasa hivi yuko wapi? Eh? Shangazi, inakaaje hii jamani? Eh?
Wanangu, mimi sioni sababu ya nyinyi kupishana Kiswahili wala kulumbana. Kwa sasa tudiskasi jinsi gani tutakavyoyatatua haya mambo, kwa sababu swala la 40 ni sisi linatuangalia. Pia tunapaswa kujua baba yenu yuko wapi. Kwa hiyo ninachowashauri kwa sasa tuangalie tu swala la kujua baba yenu yuko wapi, halafu masuala ya 40 tutayafanya tu wanangu.
Uko sahihi shangazi, na uko pamoja na mimi, lakini hata wewe mume wangu umekaa kimya, hujaniambia chochote mpaka leo hii.
Kwani mama, si tumwambie tu.
Jamani, shangazi, kama nyinyi mmeshindwa kumwambia ukweli, basi acha mimi nimwambie ukweli. Dada, nitakwambia ukweli wote.
Njoo niambie ukweli mdogo wangu.
Dada, kifo cha mama kimesababishwa na baba. Ghafla tulivamiwa humo ndani, majambazi waliingia na wakamjeruhi baba. Wamemjeruhi kisha wakaondoka naye. Hapo hapo mama akapandwa na presha na umauti wake ukamkuta.
Nini sasa? Nawaambia nini na mnafanya nini? Huu ni wakati wa kufocus na vitu vya msingi.
Unajua nini kaka? Mimi kiukweli nina wasiwasi sana na shemeji.
Yaani nilijua wewe mtoto una roho mbaya kishenzi wewe. Shemeji yako kafanyaje? Eh? Shemeji kafanyaje?
Linda, hebu tumsikilize kwanza. Inawezekana kana jambo la msingi.
Dada, shemeji nimemuona kwa macho yangu mwenyewe, nimemuona. Shem vipi?
Safi tu.
Na hiyo ni nini?
Shemeji, unajua hapa ni msibani na kuna watu wengi humu ndani. Kwa hiyo mara kaingia huyu, katoka huyu. Kwa hiyo nimeona baadhi ya vitu mimi niweze kuviweka sawa kidogo. Kwa hiyo nipo katika kuviweka sawa baadhi ya vitu fulani. Si unajua tena shemeji yangu.
Ndugu zangu, nimeita hapa na jambo moja nataka kuzungumza na nyinyi. Na mpango wa kurudi kule kwenda kuahirisha msiba mwisho kuanzia sasa, ili tufocus na jambo la kumtafuta mzee wetu. Unasemaje Tina?
Sawa sawa kaka.
Linda?
Hamna shida kaka.
Bwana Shemeji?
Nikumaliza tu msiba. Sawa, iko sawa.
Sasa baada ya kumaliza msiba huu nitafanya harakati za kwenda polisi kwa ajili ya kutoa taarifa ili tushirikiane na jeshi la polisi.
Shemeji, hapo unakosea. Tunaenda polisi tena? Tena tunaenda kutoa taarifa mtu mzima ndo amepotea. Ingekuwa mtoto kweli. Mtu mzima kweli. Hata eti mke wangu, hata maskini wenyewe watatuchukuliaje? Wataona tuko sawa kweli? Yule angekuwa mtoto mdogo sawa. Mtu mzima wa miaka mingapi? Ni babu kweli, kweli mzee. Nenda polisi kwa sababu eti amepotea. Tuangalie na kesi za kupeleka polisi jamani. Mimi nitoe wazo tu mke wangu. Wewe una support hilo swala? Shemeji hapo una support twende polisi? Mimi nilikuwa na wazo. Sawa sawa eh? Wazo langu kwamba iko hivi. Inabidi tukamtafute sisi wenyewe. Sawa eh? Mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro. Lakini sio twende polisi, hiyo nakataa. Tutapelekea ugali bure kule.
Jamaa anaonekana anaogopa polisi. Inawezekana maneno ya Tina yakawa na ukweli ndani yake. Hebu nifanye kitu.
Mbona mke wangu huongei chochote? Shemeji, mbona unaondoka tena? Zungumza kitu basi. Mke wangu, mimi nimeongea pumba. Mke wangu, mbona wewe hutaki kuniambia lolote?
Oya Boris, inakuwaje?
Kama kawaida mwanangu, inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa mwanangu.
Ah, sijakuzoea hivyo kaka. Una shida gani?
Nipo sawa kaka.
Kweli? Kama una shida unaweza kuniambia kaka. Mimi ndugu yako.
Ni kweli sipo sawa ndugu yangu.
Oh, pole sana.
Kuna jambo linanitatiza sana kichwani kwangu na hata sielewi nafanyaje.
Oh, jambo gani hilo?
Ni kuhusiana na kifo cha mama yangu na kupotea kwa baba yangu. Siku ya kifo cha mama yangu alionekana shemeji yangu akitoka chumbani akiwa na mfuko mweusi.
Kweli?
Yule dadangu Tina aliweza kumuona.
Ndio.
Ni jambo ambalo linanichanganya sana kichwani kwangu, hata sielewi nianzie wapi.
Anzia hapo kwa shemeji yako. Labda kuna kitu anakifahamu au labda kuna kitu anakijua. Anzia hapo kaka. Unaweza kupata kitu.
Kama inaingia akilini, basi sina budi kuanzia hapo.
Poa poa kaka.
Shangazi, leo kuna jambo tunatamani kukuambia linatatiza sana kichwani kwetu.
Haya, jambo gani?
Ni kuhusiana na kifo cha mama yetu na kupotea kwa baba yetu. Tuna wasiwasi mkubwa kabisa shemeji yetu anahusika kwenye hili.
Nyie watoto nyie. Mbona mtaka kwanza kuleta tena mambo ya ajabu? Juzi tu tumetoka kwenye msiba. Leo tena mnataka kuleta tena maneno mengine yasiyoeleweka kabisa. Haya, nyie mna uhakika gani na hilo swala mnalozungumza hapa?
Tuna uhakika shangazi. Tina, hebu muelezee shangazi ili aweze kuelewa zaidi.
Ni kweli anachokisema kaka. Mimi mwenyewe shemeji simuelewi. Yaani simuelewi kabisa. Baada ya kutokea msiba tu, mimi nilikuwa huku nyuma huku, nilikuwa na rafiki yangu. Nilivyotoka huku nimekuja huku, nimekutana na shemeji hapa. Kutana na shemeji yangu kastuka hivi. Asi mimi najizoea nastuka. Unajua kustuka? Nikamuuliza vipi shemu? Nikamkuta na karatasi, sijui karatasi, sijui mfuko. Yaani mimi nimeshindwa hata kumuelewa kiukweli. Alichokiongea ongea hata sikukielewa. Wewe akaenda zake. Lakini shangazi, shemeji kiukweli mimi simuelewi. Simuelewi kabisa.
Hapa pana jambo. Haya sasa mwanangu, kwa tunafanyaje? Maana ndio mtoto wa kiume uliopo sasa.
Mimi nikuondoe tu wasiwasi shangazi yangu, kwa sababu ndio mtoto wa kiume nilobaki hapa kwenye familia hii. Nitalifanyia uchunguzi na nitapata tu uhakika zaidi.
Basi sawa, hebu lifanyie kazi ili tujue shida ni nini.
Sawa shangazi yangu.
Oa polisi. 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 Oa polisi. Kaka uko umelala nini?
Ah, hamna, nilipoa tu, unajua.
Mida hii mzee. Tuondoke. Tuondoke bwana, da muda umeenda sana.
Kaka vipi? Kwani mnaenda wapi?
Tunafika hapo mara moja.
Basi tuondokeni wote.
Lakini si ubaki tu mara moja dada.
Ah, kaka mnaniachaje bwana? Ah, tuondokeni wote bwana. Twende bwana.
Sawa. Mzee. Yule vipi?
Sasa Sijui kaka, si unajua tutokee mambo mengi. Labda kutana na shoga yake huko aenda kumfuata anapiga umbea tena. Sisi twende bwana. Tukutane baadaye, tuondoke. Tuondoke.